Fresh.
Let's get back on refresh, tukianza na story ya kwanza kutoka nyumbani hapa tuko na Weusi. Hili ni kundi la hip hop la muda mrefu sana nchini, ni moja kati ya makundi bora Tanzania, Weusi as Weusi. So juzi wameanza promo ya ujio wa ngoma yao mpya iitwayo Ronaldo, and walipost cover ya wimbo huo yenye picha ya mchezaji wa Manchester United na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo. Sasa walimwengu wanasema kwa nini sio Tanzania? Let's say, kwa nini sio Samatta? Kwa nini mnaenda kwa Ronaldo? Na wamedai kwa Weusi mmekosa uzalendo. Kwa nini hamjamtaja jina la mchezaji yoyote wa Bongo hapa Tanzania and mmeamua kwenda mbali nje?
Na sio yoyote yule, Ronaldo. Ungepata muda wa kusikiliza vizuri, nafikiri ungeipata kwamba kwa nini Ronaldo,
Watu wakasikilize.
au sio?
Lakini vipi kuhusu uzalendo?
Uzalendo ni 100%. Weusi na uzalendo tena, si unajua original. Yeah.
Pasiwe na hii na wewe mitazamo, labda nikisema uzalendo niliuliza mwanzo nikasema kwa nini sio Samatta mbwana? Kwa nini sio na wengine kama hawa wachezaji? Kwa nini amekuwa mchezaji huyo?
Kwa sababu ni Ronaldo, viwango ni vya Ronaldo, unajua. Kwa hiyo kidogo umenipata, au sio?
Nimekupata. Sio kama umempata. Viwango vya?
Viwango vya juu.
Lakini wakati wazo idea inakuja hilo jina, hapakuwa na huo mlengo, labda pengine mkawa watu watatafsiri vipi tunasema Ronaldo na sio watu wa nyumbani.
Labda nisaidie sijui.
Kisaidie ndugu yangu.
Yeah. Ronaldo katika wimbo ni sisi tunachukua ile ni kama inspiration song. Yaani Ronaldo apart kwamba amebarikiwa kuwa na kipaji, lakini mchezaji ambaye ameonyesha juhudi kubwa. Hata ukiangalia wachezaji wa umri wa Ronaldo ambao bado wanacheza mpira na wakifanya matokeo makubwa ni wachache au ni yeye peke yake. Records na namba ambazo ameziweka kwenye mpira wa kidunia sasa hivi itachukua muda mrefu watu wengine kuziweka. Kwa hiyo kuna ambacho kiko na hiyo wimbo ni ile inspiration, yani kwamba speed yetu, juhudi zetu, wafanyaji kazi, the spirit ambayo tunayo ni Cristiano Ronaldo. Na mtu mwingine yote anaweza kumtumia Cristiano Ronaldo kama inspiration kutokana na jinsi ambavyo ameendelea ku maintain consistency ambayo amekuwepo kwenye game ya mpira mpaka sasa hivi na bado ni wa moto. Kwa hiyo kikubwa huku sio tu kusema jina Ronaldo, lakini ni ile spirit ya Ronaldo, yani ile ari ya Ronaldo, ile hard working ya Ronaldo, ukiweka mbali kipaji alichonacho, ndio kitu ambacho tunakizungumzia huko. Alright? Yeah.
Mpira uso sio wimbo wa mpira. Uso wimbo wa mpira, umeelewa? Umeelewa bwana.
This is for the record.
Wasione kama
Huu ni wimbo wa mpira, uso wimbo wa mpira.
Na viwango havina nini?
Hii ni inspiration kama ulivyoambiwa. Viwango vina uzalendo.
unasema viwango,
Viwango havina uzalendo, viwango tu.
Lakini pia Joh Makini amewajibu wanaosema hawamuoni akiandaa show zake binafsi muda mrefu kama Jinako vile anavyofanya, japo Joe has been in the industry kwa muda and of course ni mkubwa katika hii industry na hata kimiaka kwenye hii industry amemzidi G.
Mara nyingi gigi zangu zinaenda na sponsor, yani nakuwa na partner wakubwa kama sababu mimi brand yangu ni kubwa, ndio maana nikienda kwenye gigi naambatana na brand kubwa. Usiponiona na brand ya Guinness unaona na brand nyingine. Kwa hiyo haijalishi, yani kwenda mwenyewe, what do you mean kwenda mwenyewe? Yani kwenda bila sponsor?
yani unaenda kwenye event za sponsor, wewe umekuwa msanii unasindikiza brand zingine.
Hapana, mimi ni brand ambayo inatangaza brand nyingine. That's my business. Yeah, hii ni sehemu ya biashara yangu. Kwa hiyo watu wenye brand kubwa ili wafikishe brand yao mtaani wanaona inabidi tutumie brand ya Joh Makini. Yeah, that's how I do it.
Ndio mtu ambaye unapiga sana vimeo nje ya uso, unajiongeza, unapiga vimeo chaka tu chaka. Nimechukua namuuliza blaza pale, wewe usubiri sponsor, unaua tu.
Inategemea. Unajua nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa nafanya tour ya Minitape. Tulianza Dodoma, tukaenda Mwanza, alafu tukaenda Arusha. Yeah, kwa hiyo nilikuwa kwenye tour ya Minitape na imekuwa successful.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Mungu ashukuriwe.
Ya, kwa sababu nilikuwa niko kwenye project. Nilitoa project mwaka jana na unajua ukitoa project lazima iwe supportive. Kwa hiyo yeah, tulifanya tour na tunaendelea kufanya mikoa mingine. Yeah.
Mwaka huu hapata kuwa na hatua ya Weusi kwa sababu ushavuruga na mwezi tena kurudi mara pili.
Kwa nini? Shavuruga vipi?
Vijiji, Mwenge,
Jinako sio weusi. Yeah. Weusi ni weusi na jinako ni jinako, Joh Makini Joh Makini, Lodize Lodize, nikiwa pili nikiwa pili, Bonta Bonta.
Tour ipo vile vile au kuna mabadiliko?
Mipango ya Weusi inakuja, umeona kazi mpya inakuja Ronaldo. Kwa hiyo tegemea mipango mingine pia inakuja.
Kwa hivyo ushaambiwa uzalendo haupo kwenye viwango, viwango havina uzalendo. Viwango ni viwango. This is for the record. World record. Afrika duniani, Tanzania to the map. Si unajua? Yaani ni viwango kama va the Royal Tour.
Of course pia Joh Makini ameamua kujitamba na hapa ana ujumbe wake special kwa wana hip hop nchini na makundi yote. Hear him out.
Sio mashabiki wa Weusi, nadhani sisi siku zote tumekuwa tunaweka kitu ambacho kina miss kwenye industry kwa upande wa hip hop. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 mpaka sasa hizi nafikiri inakuwa ngoma ya kwanza ya hip hop kutoka official, kwa sababu hicho ni kitengo ambacho tumekuwa tukikisimamia. Kwa hiyo watu wamemiss ngoma ya hip hop kubwa, na hii hapa inakuja Ronaldo. Ningependa tuwaambie vijana wawekeze kwenye kazi zaidi, kwa sababu kazi inaongea, kazi inaonekana. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya kifanye kwa uhakika, au sio kwa kubahatisha wala kubip. Alright. Nafikiri Ronaldo, ile spirit ya Ronaldo kama ngoma mpya inavyosema, ibebe ile. Yes, hivi ni mtu ambaye anacheza katika muda ambao watu wanasema kwa umri huu huwezi kukua katika kiwango hiki, lakini yeye yupo katika hicho kiwango. Ile spirit, inspiration. Ronaldo.
Amini kwamba African Boy ndo brand namba moja tu nchini Tanzania. Chukua hiyo. Staili mpya imekuja, mavazi mapya, kuna vikola, kuna shati, kuna t-shirt, kuna zenye brand kubwa kama hivi na kuna zingine zimepoa kabisa, zina chata, zina lebo tu nyuma hapa. Upoaji vipi?
Watoto natiwa savage mlungula, maneno maneno tupu umbulula, akaunti kama chemba za cheua, watoto narudi kati na kukula. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Refresh.